Batoto ya Birere oye! Batoto ya Birere viva! Mimi nafurahi sana kwa juu batoto ya Birere banakuwa dynamique na
Tukitoka Lubero na Mambasa tunavuka hadi Goma ambako meya wa mji wa Goma Julien Katembo Ndalieni kutoka AFC M23 atahadharisha wafanyabiashara mbalimbali katika eneo lake kuhusu tabia mbaya ya wizi wanaotekeleza katika kazi zao. Akizungumza na MTV1, Julien Katembo amesema hatakubali mchezo mbaya inayochezwa na wafanyabiashara haswa wale wanaokuwa katika sekta ya kuuza chakula ya mahindi na cement.
Tunakuwa sasa na problème ya bacommerçant. Leo bacommerçant mnatesa population. Ile pratique kama ilikwisha fanya 5 ans yenye muyanja mu état de siège, hii haiko état de siège. Nous sommes des autorités responsables, na leo tuko najifunza tuone kama kila secteur ya maisha ya bagomatracier tuitie kumstari, mtoke désordre. Okay, ba kuujisha masima leo kuko banafunga Munzenze, mtu anaenda anauza sima $10, anakamata kama atauza $9, anapenda apate mingi, anakamata ile sima anaikata katikati, anakamata hii vumbi ya hii manani yenye alishasaga na mchanga, anaitia anaichanga ile sima ndio anauzisha watu. Mena kama ile pratique ilishafanya 5 ans, nyumba hizi dogo ni kusema hizi zote hizi haiko manyumba. Unaona shida yetu kunayo Goma. Banatoka kusima leo walishamia mchakula. Ni kusema di désordre. Ile hatutakubali. Jana tulikamata watu wenye biko nakamata mchele ya kuoza, bunga ya kuoza, wanaichanga na ya mzuri kisha wanauzisha watu. Wanafunga tena na mashine. Tusikilizane. Sie vraiment kitu kenye kinashimamisha inji ni justice. Na justice ni nini? Ni kupunir. Wakati tutakukamata mwile makosa, tunakuweka pale Munzenze pale, tunakutia mbele ya juge, mbele ya procureur, anadepose sur ta tête senga ou seta, utafanya ile buroko, unakula mihindi pale. Hasa tushikaze. Na ndio maana mbele ya kufanya makosa tunawaambia tuwazungumzie, na ndio maana mimi nakuja hapa tuwazungumzie hiki kitu. Hiki kitu ni marufuku, ni marufuku, kinakataziwa sana. Tuache kuwina mbio mbio, ile ni shida.
Julien Ndalieni alisema hayo baada ya mkutano na wakazi wa kata Mikeno mjini Goma, ambako Ali Msagala alitoa mwito wa amani kwa wananchi.
Jambo sana. Mbona muna morale? Ya kwanza mbele nianje ongea, ndawaomba tufanye une minute ya silence kwa ndugu yetu wenye biko wanakufa na ba ADF NALU na Makodeko kule Komanda. Ndawaomba tufanye une minute ya silence. Si ni vile? Na wengine wanaweza kusema tunafanya une minute ya silence. Mnajua amri yenyewe Yesu alituachiaga ni amri gani? Yesu alituachiaga amri gani? Sasa nyie wote mpatiane upendo nyie kwa nyie. Mpatiane upendo. Mpatiane upendo nyie kwa nyie. Salimia jirani yako. Mpatiane upendo. Mpatiane upendo. Na kwangu pia. Mnajua kwa nini nawaambia mpatiane upendo? Mnajua kwa nini? Sasa mlipatiana upendo, uliuliza mtu kabila yake ama uliona kusura yake? Sulisalimia mtu sana ndugu yako, sana rafiki yako, si vile? Na njoo Goma yenye tulikomala amo. Tulikomala mgoma ya upendo, Goma ya umoja. Na njoo mimi nataka ili kuwe Goma yenye tena tuendeleshe ya leo na kesho. Mtu wote mnakuletea discours ya haine ya division haiko garçon wa Goma.
Pamoja na hayo, kiongozi wa mtaa wa Karisimbi BLN akiomba wakazi kuepuka uchonganishi, haswa wanaoshutumu watu kuwa wazalendo bila uhakika.
Ongezea kidogo, samahani, meya amesema, amekuwa clair sana. Kama unajua mwenzako muko naye deni, muko naye shida, ile mambo ya kukaa mdanganyana mzalendo ni FARDC.
Timu linalohusika na hamasa kutoka AFC M23 ikiongozwa naye Daniel Muderwa.
Tunakuja kuzungumza na raia yetu ya kata la Mikeno ili tuwafikishie ujumbe wa chama letu cha AFC M23, ujumbe ya upendo, umoja, hasa kujiunga na chama chetu kwa vision yake ya kujenga nchi ya Kongo.
Kwa nini lakini mnatangaza upendo? Kwa sababu ni kila mahali.
Unajua, hali ya upendo iliharibiwa sana muda mrefu na utawala wa Tshilombo. Aliweka ideolojia mbaya kati ya raia, wabaguane kwa makabila, hata akagawa masiraha kwa vijana ili wauane kupitia kabila. Sasa hiyo kitu ni mbegu mbaya ambayo inaomba raia yetu wasimame na watizame ya kwamba ubaguzi unarudisha nchi nyuma. Inabidi watu waungane kama Wakongomani ili tupate kujenga nchi yetu. Hatuweze kujenga nchi bila umoja.
Kitu kingine unasema tulipata uhuru mbaya, inamaanisha nini?
Uhuru mbaya, wazungu ambao hawakupenda kuachilia Kongo yetu kuendelea mbele. Unajua, tokea 1885 Kongo ilikuwa ndani ya ukoloni. Leopold II alianza, ikakuwa shamba yake ya kupora, akapana kwa Wabelgiji mu 1908. Wabelgiji pia ikakuwa shamba yao, wanatoa madini wanapeleka Ubelgiji ili wajenge Ubelgiji. Sasa vijana wa Kongomani waliosimama mu 1960 kulomba uhuru kina Lumumba waliuawa, kukatakatwa, kuwekwa ndani ya maaside ili uhuru usipatikane. Ni kusema hadi leo viongozi ambao tunapewa kutuongoza ni viongozi mbaya, wanatiliwa na wazungu ili waweke mbegu mbaya ya ubaguzi ndani ya raia. Watu watizamane kwa urefu na ufupi, tusahau ile iliyokuwa muhimu kwa kujenga nchi yetu ya Kongo. Ndio pale chama chetu kinasimama na kusema hatutaendelea kukubali yale mambo ambayo hiyo government ya Tshilombo inaendelea kutuletea ya ubaguzi wa kabila. Ili uweze kupata kazi ndani ya serikali inabidi uwe ndani ya kabila fulani. Hiyo makazi za makabila sisi tunazikataa, zinatuweka ndani ya distraction ili tusifikirie iliyokuwa muhimu kwa kujenga nchi yetu ya Kongo.
Sema kwamba mnafanya ukombozi mpya.
Ukombozi mpya, tunasema vikundi vikundi vya makabila, hivyo vikundi vya makabila sisi hatuvitaki. Watu wanajiweka kwa vikundi, oh sisi ni Wahutu, oh sisi ni vikundi vya Wanande, oh sisi ni vikundi vya Waluba. Tunatizama ya kuwa hiyo mbinu inafaidia kwa kuharibu nchi. Watu wanafikiria faida za watoto wao wa kikabila pasipo kufikiria faida ya nchi iende mbele na isimame kusonga mbele. Tunasema mkongomani anapasha kuishi kama mtu moja na nia moja ya kujenga nchi ya Kongo. Mahali popote unapatikana, Munande akiwa Rubaya akutane ni kwao, afanye kazi vizuri na aheshimike kama mkongomani.
Wengi wakikemea uongozi mbaya na ubaguzi wa kabila. Teoru Remesha naye alizungumza na wakazi.
Chama yetu ya AFC M23 inabatia katikati ya maintérêts zote. Ile njo projet de société yetu ina tourner autour ya mkongomani. Kongomani eske alikunya mai ya bien, alilala bien, iko na courant ya bien, iko na barabara ya mzuri. Njo projet de société ya AFC M23, wakuu viongozi walituambia. Ya kwanza, mwanadamu kinyeko nacho besoin, wakuu viongozi walisema Il faut mkongomani tumwassurer sécurité yake kwanza. Sécurité njo priorité de priorité. Njo maana munaona wakati wajeshi wetu wa AFC M23 waliingia Goma, ya kwanza ilikuwa ni kusei périmètre ya quartier Mikeno, quartier Kahembe, kuona gisi gani bale babiana yetu balilogota logota zile maarmes, bakafanya madésordre le 26, le 27, wakamuua Kibomango. Tuone gisi zile silaha zitarudia. Ile ilikuwa ya kwanza. Ya pili, bale babandi walitoroka Mumunzenze, balikuwa Mumunzenze wote walitorokaka, la plupart balikimbiliaka njo huku. Njo maana mnaangalia ile mwezi wa kwanza na mwezi wa pili, quartier Mapendo iko ya Kolibri, watu walikuwa hawalale. Si ni vile watoto ya Birere? Mwambie ba master benye kingali naweka kangrika akalete occasion hii bandugu, aone chef d'avenue, aone nyumba kumi, mwambie bwana boro njoo hii mimi nailogota, niliona tu na mie pale, sijui hata kama inatokea wapi. Chef d'avenue atailogota, atafikishia maire de la ville. Kama unaogopa wa chef d'avenue, ona hata soda wetu mwiko napita, iko najipitia tu, anamwambia bwana gra, bwana, mimi naona boro moya hapa hivi, sijui kama ni mbabula kama ni nini. Soda wetu atakuya anakamata boro anaibeba, na wewe hauna mihali. Haiko vile bagra? Si vile?
Timu lingine la AFC M23 likiendelea na hamasa wilayani Lubero, wakitembelea vijiji na miji mbalimbali. Ni